Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ni siku nyingine tena, karibu katika somo hili ambalo nataka nikuelezee kitu kimoja ambacho wengi wanakiogopa. Kuna watu dakika hii wanaogopa, kuna aina fulani ya minyama ambazo wanaziogopa. Mojawapo ni paka, ni paka. Paka wengi wanamtafsiri kwamba popote wamuonapo usiku tayari ni mchawi, ni mchawi yuko. Lakini pia asilimia nyingine pia ni bundi. Bundi asilimia kubwa inajulikana kwamba tayari wakimwona bundi usiku, hata akitua katika miongoni mwa matunda aliyoko nyumbani, tayari mtu anakuwa ni anaogopa, anaanza kufanya maombi mengi akihisi tayari mchawi kaingia. Lakini wengine pia wakiona mbwa usiku wanapiga makelele, wanahisi tayari hivyo vitu tayari ashaingia mchawi, na imeshapelekea watu wengi mpaka watumishi, yani wameshajenga mtazamo kwenye hawa wanyama kwamba pindi aonekanapo mnyama huyo ni kukemea, hata kama niwe ni paka si wa kichawi, akimwona tu maeneo usiku, mazingira tofauti, tayari ni kukemea. Yani hata akionekana bundi kwenye mazingira nyumbani ni kukemea, kukemea vya kutosha. Yani hiyo mitazamo inawatengenezea watu uoga sana, yani uoga mwingi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani kinachomfanya mtu aogope vitu vya giza ni ile shuhuda zake. Yaani wewe unajiwekaje katika hali ya kutazamia? Yaani vitu gani unaviweka ndani yao kama ushuhuda? Kuna mtu anaweza aisee vitu anavizungumza sana ni hatari sana. Yaani ule ushuhuda unakutesa sana mpaka unakuwa muoga kupitiza. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana. Yaani adui hakuumba chochote. Hakuumba chochote ila ana uwezo wa kukitumia chochote. Si kwamba kukitumia tu, kujigeuza kama hicho kitu. Maana anasema kwamba anaweza kujigeuza hata kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo hawezi kushindwa kujigeuza kuwa paka, hawezi kushindwa kujigeuza kuwa kama bundi, hawezi kushindwa kujigeuza kuwa kama mbwa, kama nyoka. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana, hivyo huoni kama pale Edeni shetani alimuingia nyoka akaanza kuongea, ile nyoka akaanza kuongea, ndio ilionekana kama maajabu kwamba haiwezekanaje nyoka anaanza kuongea. Umeona? Anaanza alimuingia yule nyoka, alafu yule nyoka akaanza kumdanganya yule mwanamke. Umeona? Si kwamba kwa sababu iko hivyo kila nyoka tunayoiona tuseme ni yule ni tayari yule ni shetani. Nyoka zingine sio hivyo. Unapaswa kuzikimbia tu kwamba kwa sababu tayari kuna wadudu ilishatengenezwa tangu awali. Ndio maana nyoka akikuona ni kung'ata. Sana sio kwamba nyoka wote ni kung'ata na ng'atana, hapana. Anakukimbia na unamkimbia. Ukimuwahi unampiga, yukuwahi anakupiga. Umeona? Tunakimbiana na nyoka hivyo. Si kwamba kila nyoka tunapomuona ni shetani. Hapana, wewe vingine ni minyama tu kama nyama zingine. Sio kila unayemuona nyoka popote pale kwamba tayari huyu ni shetani, kemea, hapana. Wewe vingine vinyoka ni minyama tu kama minyama zingine. Hakuna ushetani wowote pale. Ni minyama tu kama unavyoona mbwa, unavyoona vitu vingine tu. Yes. Lakini pia unapoona paka, ndugu yangu, si kwamba lazima uogope kwamba tayari, hapana. Zingine ni minyama tu, paka wa kufugwa wapo. Na paka hao ambao wapo si kwamba tuanze kuogopa kwamba hawa ni mashetani, waanze utaogopa mpaka hata Mungu anakushangaa unapokuwa unafanya vitu namna hiyo. Kwa nataka kuniambia kwamba kila kinacho, kwa hiyo shetani ameshaanza kutumia kila ambacho unakiona duniani, anakitumia yeye sasa. Anakitumia yeye. Hapana, mtumishi wa Bwana. Sikiza nikwambie. Nataka nikwambie kitu kikufungue. Unaona pale Yesu alipofika katika nchi ya Wagerasi, tunaona kwamba yale mapepo yaliyokuwa ndani ya yule mtu yalianza kupiga makelele yakilia sana. Nukuu moja tu ni kwamba yalisema, usitutese, naomba utuamuru tuwaingie wale nguruwe. Umeona hicho kitu? Wanasema tunaomba utuamuru tuwaingie wale nguruwe. Je, sasa hivi ukimwona nguruwe unasema mapepo yako ndani? Ndio maana wengi wametazamia hivyo mpaka sasa hivi nguruwe hawatumii. Wanasema yani tayari yale mapepo yaliwaingia nguruwe mpaka sasa hivi yamo. Hapana, hapana. Yani hiyo mitazamo ndio inawafanya watu wanashindwa kabisa, yani kufanya vitu kabisa vya, yani huwezi kutazamia hivyo, mtumishi wa Bwana. Yani utateseka sana dunia hii. Kwanza wale nguruwe ambao waliingiwa na wale mapepo, kwenye Biblia inasema walikufa wote, walikufa wote. Kama huamini soma Luka 8:33 utagundua hicho kitu ninachokizungumza. Shetani anaweza kutumia chochote kile, yani hata viti ndani anaweza kuvitumia, unashangaa vinanyanyuka. Yani kwa sababu tu ya uoga wako, uoga wako. Watu wakiona paka yani usiku ni kutetemeka, yani wanalala hawasinzii vizuri. Watu wakiona mbwa ni kutetemeka, yani watu wakiona bundi wakisikia hii tayari ameshaingia. Yani huo ni uoga wa kijinga sana.
Ukijinga iwe una Yesu. Kama una Yesu, hata kama ni paka ni nani, jamani, unaogopa vitu vya giza hata kama ni paka wa kichawi. Sikatai kwamba wapo, manake shetani anaweza kutumia mnyama yoyote, na alishatumia mpaka, akatumia nyoka, akatumia hata mbwa. Mama moja siku moja tumeenda kumwombea, alikuwa ni mgonjwa sana, akasema kwamba bana, mimi ilikuwa ni jioni wakati niko nyumbani, nashangaa namuona mbwa anapita tu mazingira nyumbani. Sasa wakati ule pale anapita pale, mimi nikaona kama vile anakuja kufanya kama uharibifu kwenye vyombo vyangu, nikaanza kumfukuza na kumrushia mawe. Sasa wakati anarusha mawe, anashangaa mkono unaganda, mkono unabaki kule. Sasa ulipobaki kule, alipompigia kutoa kule ilikuwa ni changamoto, alisikia maumivu makali. Alafu baadaye kidogo akautoa kwa nguvu na mkono ukatoka. Sasa ulipotoka ule mkono akabaki na maumivu, akaanza kuugua. Tulienda kumwombea, yakaanza kusema yale mapepo. Yeye alitupigia nini? Tulikuwa tunajipitia pitia na atupigia. Kumbe tunaona kwamba si yule, sio hakuwa mbwa. Sijui kama naeleweka. Yule hakuwa mbwa, isipokuwa ni mchawi akajigeuza kuwa mbwa. Na mchawi sidhani kama anaweza akamuingia mbwa. Hawezi kumuingia mbwa. Yaani ukiona paka wa kichawi, si kwamba yule paka ni paka. Yaani ni mchawi kajigeuza kuwa paka. Sijui kama naeleweka hapo. Kwa hiyo wewe unaweza ukaogopa kila paka unayemuona. Ukimwona hata kwa jirani, jirani amefuga paka, ni kwanza kumuhisi au huyu jamaa huyu. Hapana, yeye amefuga paka, ila yule shetani naye ana uwezo wa kujigeuza kama paka. Hivi haujui kama kuna shetani anaweza akajiduplicate, yani mfano wewe akajiduplicate kwa sura kama ya kwako. Si uwezo huo, lakini sio kwamba ile sura ya kwako ni wewe, inakuwa ni tofauti na wewe. Yani wewe ni wewe, lakini na yeye amejigeuza kuwa kama wewe. Yani ni sura, picha. Unaanza kuogopa vitu hivyo, unaonekana yani Mkristo mchanga sana. Hem kuwa unapoona bundu unaanza kulia, unapoona unatetemeka. Nini shida? Mungu akubariki sana. Naitwa Samuel Yilakoze. Karibu WhatsApp tuweze kuwasiliana zaidi 076 71 70 71. Maombi na maombezi, ushauri zaidi tunaweza tukazungumza. Mungu akubariki na akutunze. Shalom.